Madereva wa serikali mkiwa na viongozi wenu, viongozi wa madereva wa serikali, mwenyekiti na katibu, ni jambo zuri sana. Najua kuna mada mbalimbali zitatolewa, lakini kikubwa hasa ni kuwataka madereva wa serikali kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazohusiana na usalama barabarani, hii sheria ya usalama barabarani, kwamba tunawakumbusha, tunawaelimisha kuhusiana na sheria hizo, taratibu hizo na kanuni hizo. Tunajua mmesoma wengine kwenye vyuo, kwa hiyo lazima tukumbushane, lazima tuelimishane. Lakini pia kuwaonya baadhi yenu ambao wazingatii sheria za usalama barabarani. Sasa tunaonyana, tunakemehana, tunawakemea wale ambao kwa makusudi wanavunja sheria za usalama barabarani, kwa makusudi wanavunja sheria za usalama barabarani. Wengine labda kwa kisingizio kwamba ni madereva wa serikali, lakini serikali haijawatuma na sheria na kanuni hazijawatuma, lakini kwa makusudi wanavunja sheria hizo. Wakati mwingine mtu mwingine anavunja sheria bila kudhamiria, kwa bahati mbaya. Lakini ikitokea hivyo, sasa tunaangalia sheria, tunazingatia sheria, kanuni, lakini na busara wakati mwingine. Na kuna makosa mengine ni ya kuonyana. Andika warning notes, ipo kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tunaona hili kosa mtu amelifanya lina ukubwa gani, lina uzito gani, ili alionyeki. Je, lazima makosa yote tuandikie faini? Ndio maana kuna warning notes tunakuandikia, na hiyo ni sehemu ya adhabu, ili ukirudia tuwe na kumbukumbu. Jana niliongea na viongozi wenu kwamba tuweke utaratibu ambao taanzisha grupu la viongozi wa madereva wa serikali. Kila mkoa wanakuwa na grupu, tunakuwa na grupu la pamoja, lakini na wasimamizi kwa maana ya maratio, tuangalie namna gani kwa mkoa wetu tunaweza tukaunga, tutaanzisha grupu la ratio pamoja na nyinyi, lakini tunajua Tanzania nzima. Sasa tuongea na uongozi wa juu, tuangalie namna gani ya kuwa pamoja.
Licha ya kuwa ni madereva lakini ni watumishi, sisi ni watumishi wa umma. Kwa hiyo elimu tulioipata imetufanya tutambue majukumu yetu katika utumishi wa umma, wajibu wetu katika utumishi wa umma tukiwa kama watumishi. Tukiunganisha haya maadili ya utumishi wa umma pamoja na elimu tuliyopata kutoka katika wakufunzi wa usalama barabarani, tunategemea kwamba tutakuwa madereva bora ambao tunatakiwa kuwa kama madereva wa serikali. Wito wangu kwa madereva wa serikali ndani ya mkoa wangu wa Dodoma nikiwa kama mwenyekiti wao, lakini si mbaya hata wa nje ya mipaka ya Dodoma. Sisi ni vioo kwa madereva wengine, lakini pia sisi tunabeba watu ambao ni watumishi wa serikali, lakini pia kuna watumia barabara wengine ambao ni wananchi wa kawaida. Wote hao wanatutegemea sisi usalama wao. Kwa hiyo wito wangu madereva wote wa serikali, mafunzo yetu tuliyofanya leo hapa tusiyaache hapa hapa, tuyabebe, tuyaitunze kwenye vichwa vyetu na tuende tukayafanyie kazi kama vile tulivyoyapata hapa.